الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tunaendelea na risala hii ya Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah fi fadl al-Islam. Tumeanza wiki iliyopita babu ma jaa fil khuruji an da'wa al-Islam wa qawluhu ta'ala huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Tukaelezea pia hadithi ya Al-Harith Al-Ash'ari radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: آمركم بخمس الله أمرني بهن: السمع والطاعة والجهاد والهجرة والجماعة. Mtume anasema na kuamrisheni mambo matano ambapo Allah ameniamrisha mambo hayo matano. As-sam'u wat-ta'a, kwanza kumsikiliza na kumtii kiongozi wa Waislamu. As-sam'u wat-ta'a, kumsikiliza na kumtii kiongozi wa Waislamu. ويقول الشيخ الفوزان: لأنه لا يستقيم الأمر إلا بالسمع والطاعة لولي أمر المسلمين، kwa sababu mambo hayatakuwa sawa isipokuwa kwa kumsikiliza na kumtii kiongozi wa mambo ya Waislamu. Idhan as-sam'u wat-ta'a wal-jihad, na jihad, wal-hijra, na hijra, wal-jamaa, na jamaa. Tukaelezea jambo hili la wajibu wa kumsikiliza kiongozi kwamba la yatimu ijtima'u almuslimin wala tatawahhadu kalimatuhum wala yakunu lahum jamaa yanḍauna tahtaha falladhi la yasma'u liwaliyi al-amri wala yuti'u hadha laysa min aljamaa. Umoja wa Waislamu, kalima lao haliwezi kuwa moja wala haiwezekani kupatikana jamaa ambapo watu wanajiunga chini ya jamaa hiyo isipokuwa kuweko na kiongozi. Falladhi la yasma'u liwaliyi al-amri wala yuti'u hadha laysa min aljamaa, ambaye hamsikilizi na hamtii kiongozi huyu hayumo katika jamaa. Hadha kharaja min aljamaa, huyu ametoka katika jamaa. Waman kharaja min aljamaa faqad khala'a ribqata alislami min unuqihi, anayetoka katika jamaa, kundi moja la Waislamu, huyu amevua kamba ya Uislamu katika shingo yake. Hadha waidun shadid, haya ni makamio makubwa. Idhan jambo la jamaa, kuwa na jamaa moja ya Waislamu ni jambo ambalo ni katika misingi ya aqida, na mtu anayetoka katika jamaa basi huyu anahesabika kwamba hayuko katika jamaatil muslimin. Na mtu anayetoka katika jamaatil muslimin, kama itakavyokuja kwamba akifa mata mitatal jahiliya, anakufa kifo cha kijahilia. Idhan yaqulu Sheikh Al-Fawzan, al-amru laysa bilhayyin, jambo hili sio jepesi. Al-amru laysa bilhayyin, jambo hili si jepesi. An yanazila al-insanu anil muslimin wa yatakhallafa anil muslimin bijtihadihi wa ra'yihi, si jambo jepesi mtu kujitenga na Waislamu akawacha jamaatul muslimin kwa ijtihadi yake tu na rai yake. Fala budda min alijtima', Min ajli an tatawahada kalimatul muslimin, kwa hiyo lazima kuwa wamoja Waislamu ili kalima lao liwe moja, watatimma masalihuhum, na maslahi yao yakamilike, wayaquma amruhum, na jambo lao lisimame. Jambo la jamaa moja kama alivyoiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Athani, ya jambo la pili, aljihadu fi sabilillah li'ilai kalimatillah, ni jihadi katika njia ya Allah kwa ajili ya kuliweka juu kalima la Allah. Jambo la pili ambalo Mtume sallam ametuamrisha na ambapo Allah alimwamrisha pia jambo hili, aljihadu fi sabilillah, ni jihadi katika njia ya Allah, li'ilai kalimatillah, kwa ajili ya kuliweka juu kalima la Allah. Fallahu jalla wa ala amara bid'awati awalan, Allah mtukufu kwanza ameamrisha da'wa kwanza, da'wat al-kuffar wal mushrikina ila al-islam, kuwalingania makafiri, kuwalingania washirikina, kuwalingania kwenye Uislamu. Liannahu dinu huwa dinu Allahi azza wa jalla, sababu hii ndiyo dini ya Allah azza wa jalla. Wama adahu fahuwa batil, isiyokuwa dini hii basi hiyo ni batil. Kwa hiyo awalan Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha Waislamu wawalinganie makafiri na wawalinganie washirikina kwenye Uislamu, sababu ndiyo dini ya Allah pekee, isiyokuwa dini hii ni dini ya batil. Qala fala budda min ad-da'wati ila hadha ad-din, kwa lazima kufanya da'wa kwenye dini hii. Thumma man istajaba wa qabila ad-da'wa falhamdulillah, kisha atakayekubali na akakubali da'wa hii falhamdulillah. Wa man aba, na mwenye kukataa, fala budda min aljihad, hapa sasa lazima jihadi, wa huwa alqital, ni kupigana, li'ilai kalimati llahi azza wa jalla, kwa ajili ya kuliweka juu kalima la Allah azza wa jalla, wa mahwi shirki min al-ardhi, na kufuta ushirikina katika ardhi. Hii ndiyo maana ya kuwekwa jihadi, li'ilai kalimati llah wa mahwi shirki min al-ardhi, na kufuta ushirikina katika ardhi. Qala ta'ala waqatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu lillah, piganeni nao ili isipatikane fitna. Maana ya fitna hapa ushirikina. Wa yakuna ad-dinu lillah, na iwe dini ni ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ambayo ni Uislamu. Waqatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu fi kulluha ma indi huna, wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, na iwe dini yote ni ya Allah. Qala fala yanbaghi an yakuna ad-dinu ba'dhuhu lillah wa ba'dhuhu lighairi llah, haitakikani kuwa dini baadhi yake ni ya Allah na baadhi yake si ya Allah. Fala yanbaghi an yakuna ad-dinu ba'dhuhu lillah wa ba'dhuhu lighairi llah, haitakikani kuwa dini baadhi yake ni ya Allah na baadhi yake siyo ya Allah, ni ya watu. Lianna Allah huwa al-khaliqu ar-raziqu al-muhyi al-mumitu al-mudabbir fahuwa al-mustahiqu lilibada, sababu Allah ndiye muumbaji, ndiye mwenye kutoa riziki, ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha, ndiye mwenye kutengeneza mambo ya waja wake. Fahuwa almustahiqu lilibada, kwa yeye Allah ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa peke yake.
Fahuwa almustahiqu lilibada, yeye ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa peke yake. Wala dina illa dinullah, na hakuna dini isipokuwa dini ya Allah jalla fi ulah. Qala ta'ala afaghaira dini llahi yabghun walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karha. Afaghaira dini llahi yabghun, hivi isiyokuwa dini ya Allah wao wanaitaka, wanataka dini nyingine isiyokuwa dini ya Allah. Walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karha, na kwake yeye vimefuata vilivyo mbinguni na vilivyo ardhini, taw'an wa karha, kwa kukubali na kwa kuchukia. Fajamiu almakhluqat munqadatun lillah, kwa hiyo viumbe vyote vinamfuata Allah, imma taw'an bittibai shar'i wa ta'ata ar-rusul, ima kwa kuridhia kufuata sheria na kuwatii mitume. Wa haulai humul muslimun fi kulli zamanin wa makan, walioridhia kwa radhi zao kufuata sheria hii na kufuata mitume na kuwatii mitume, hawa ndio Waislamu katika kila zama na kila mahali. Au karha, ay yanqadu karhan liqadari llahi wa qadaihi, au afuate kwa nguvu, kwa kulazimishwa kufuata qadari ya Allah na hukumu yake. Fa inna qadara Allahi wa qadaahu yaqa'ani ala al-kuffari wal muslimin, kwani qadari ya Allah na hukumu yake hivi vinatuka kwa makafiri na Waislamu. Wa yakhda'u al-abdu al-kafiru lillahi karhan wala la taw'a, na kafiri anamnyenyekea Allah karhan, kwa kulazimishwa, la taw'an, si kwa kuridhia yeye mwenyewe. Wale makafiri wanaopigwa vita ili waingie kwenye Uislamu wanalazimishwa jambo hilo kwanza. Faddinu huwa dinu Allahi azza wa jalla la dina siwah, hakuna dini nyingine isiyokuwa hii. Tumeelezea wiki iliyopita, darsa iliyopita kwamba zile sheria nyingine na dini nyingine zilizokuwapo zile zimenasihiwa na sheria hii ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hakuna dini nyingine sasa hivi isipokuwa dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yaqbalu Allahu min ahadin siwahu yawma alqiyama, na Allah hamkubali yoyote dini isiyokuwa hii ya Kiislamu siku ya Kiyama. Wala yaqbalu Allahu min ahadin siwahu yawma alqiyama, Allah hamkubali yoyote dini nyingine isiyokuwa hii ya Uislamu siku ya Kiyama. Wama dama al-amru kadhalik fala majala libaqai dinin ghaira dini lislam. Wama dama al-amru kadhalik, ikiwa mambo ni hivyo, fala majala libaqai dinin ghairi dini lislam, kwa hiyo hakuna nafasi ya kubakia dini nyingine isiyokuwa dini hii ya Uislamu. Fala budda min aljihad litauhidi alibadati lillahi azza wa jalla allati khalaqa Allahu alkhalqa min ajliha, kwa lazima ipatikane jihadi kwa ajili ya kufanya tauhidi ibada, kuipwekesha ibada iwe ni kwa Allah azza wa jalla ambaye ameumba viumbe kwa ajili ya hiyo ibada. Wa arsala rusula libayaniha, akapeleka mitume kwa ajili ya kuweka wazi ibada hizo. Wa amara alibada biha, na akawaamrisha waja hizo ibada. Aljihadu fi sabilillah huwa alqital. Aljihadu fi sabilillah maana yake ni qital, vita.
Ay qitalu lmushrikin idha abau an yaqbalu lislam, wapiga vita washirikina wakikataa kuukubali Uislamu. Qitalu lmushrikin idha abau an yaqbalu lislam, wapiga vita washirikina wakikataa kukubali Uislamu. Waljihadu fardun ala almuslimin hasba listitaa, na jihadi ni fardhi, ni lazima kwa Waislamu kiasi cha uwezo, wakiwa na uwezo Wakiwa na uwezo ndiyo itakuwa ni jihadi kwao ni lazima. Qala taala kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mmefaradhishiwa qital, vita, wa huwa kurhun lakum, wakati vita mnavichukia, ni jambo la kuchukiza kwenu, na pengine mnachukia jambo, wa huwa khairun lakum, wakati jambo hilo ni bora kwenu, wa asa an tuhibbu shay'an, na huenda mkapenda jambo, wa huwa sharrun lakum, wakati jambo hilo ni shari kwenu, na Allah anajua, nyinyi hamjui. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, faljihadu fardhun walakin ala hasabi listitaa, kwa jihadi ni lazima, lakini kwa kiasi cha uwezo, kiasi cha uwezo wa Waislamu. Fa idha kana inda almuslimina quwa wa qudratun ala takwini aljuyush wa ghazwi alkuffar fa innahu yajibu alayhim dhalik, ikiwa Waislamu wana nguvu na wana uwezo wa kufanya jeshi, majeshi na kupigana vita na makafiri, hapo itakuwa ni lazima kwao kupigana na hao makafiri. Wala budda min wujudi aljihad, na hapo lazima ipatikane jihadi ikiwa wana nguvu na wana uwezo. Fawujuduhu fardhu kifaya, kwa kupatikana jihadi ni fardhi kifaya. Idha qama bihi man yakfi saqata al-ithmu anil baqin, wakitekeleza jambo la jihadi wanaotosheleza madhambi yataanguka kwa waliobakia. Wabaqiya fi haqqi albaqiya sunna min afdali liibadati, itabakia katika haki ya wale waliobakia jihadi kwao ni sunna na ni katika bora ya ibadati. Hapo wakitekeleza jihadi hiyo baadhi ya watu, wengineo inakuwa kwao ni sunna. Wa idha lam yaqum bihi man yakfi athima aljamiu, wasipotekeleza jihadi wanaotosheleza wote watapata madhambi. Kwa hiyo kuna sharti ya kuwa, kuna sharti ya nguvu jihadi, kuna sharti ya kudra, uwezo. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwa Allahi wa aduwakum. Hapa pana sharti ya uwezo, Waislamu wawe na uwezo, uwezo wa silaha, uwezo wa kijeshi. Lakini kama hawana uwezo Waislamu hawaambiwi kwamba washike mawe wakapige makafiri. Wao wenzao wana risasi, wanapiga mabunduki, wao wameshika mawe na kokoto wanawapigia. Hawaambiwi hivyo. Fahamu? Kama hawana uwezo basi wafanye subra tu, wafanye ibada zao, wasicheze wanatoka mabarabarani na visu vya kukatia vitunguu eti wanapigana jihadi. Hapo itakuwa jihadi si lazima. Wafanye subra, wafanye ibada zao wabasi. Kwa lazima kuna sharti na kuna shuruti, kuna shuruti nyingi, hii ni mojawapo. Sharti hii ya kuwa na kudra ni moja katika masharti ya jihadi, na kuna masharti mengi. Si kwamba jihadi jihadi tu watu waenda kiholela.
Kuna jihadi, kuna jihadi, watu watoka mbio. La, sio hivyo bana. Tangu walipotoka mbio mbona wamefanya nini? Hao waliotoka mbio, kuna jihadi, kuna jihadi, wako wapi? Hawakufanya lolote makhawarij. Kwa jihadi ina shuruti, ina masharti. Qala Sheikh, faljihadu fardhu kifaya la budda minhu, jihadi ni fardhi kifaya, lazima iwepo jihadi. Hakuna anayepinga jihadi, hakuna katika Waislamu anayepinga jihadi, sababu jihadi iko katika Qur'ani, ni sheria, ni ibada. Aya nyingi zinaamrisha jihadi, lakini ina masharti yake. Makhawariji kwamba wakiambiwa kwamba jihadi ina masharti yake hawataki, hawataki hivyo. Sasa na hii sharti hii ya quwa, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl, si Qur'ani? Kwa nini hawataki sharti hii? Sasa kuna masharti mengi ya jihadi. Qala amma idha kana almuslimun laysa indahum istita'a fa innahum yantadhirun ila an yusbiha indahum quwwa, ikiwa Waislamu hawana uwezo, hapo watangojea mpaka wawe na uwezo. Fannabiyu sallallahu alayhi wasallam makatha fi Makkah ba'da al-bi'tha 13 sana muqtasiran ala ad-da'wati ila Allah azza wa jalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa Maka baada ya kupewa utume miaka 13, muqtasiran ala ad-da'wati ila Allah azza wa jalla, anafupishika juu ya kufanya da'wa, kulingania kwa Allah azza wa jalla. Walam yu'mar bil jihad, hakuamrishwa jihad. Wakati huo makafiri wana nguvu, wananyanyasa Waislamu, wanamuudhi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuambiwa Mtume akaamrishwa kwamba anaenda akachukue magongo, fimbo ukapigane nao. Hakuamrishwa hivyo. Lianna almuslimin la yaqdiruna fi tilka alfatrati ala aljihad, sababu Waislamu ilikuwa hawawezi katika kipindi hicho jihadi, kwa hawana uwezo. Waislamu walikuwa ni wachache, hawana nguvu, hawana uwezo wa jihadi. Kwa hiyo pamoja na unyanyasaji wa makafiri washirikina, lakini bado Waislamu waliambiwa wafanye subra, wafanye ibada zao, sababu hawana uwezo. Walamma hajara sallallahu alayhi wasallam ila almadina wasara lahu ansar wa a'wan faradha Allahu alayhim aljihad. Mtume sallam alipohamia Madina akawa ana ansar, ana wasaidizi. Hapo Allah subhanahu wa ta'ala ndipo alipowafaradhisha jihadi, liannahum saru yaqdiruna alayhi, sababu walikuwa tayari wanaiweza jihadi. Hadhihi hiya almas'alatu thaniya, haya ndiyo masala ya pili na jambo la pili aliloamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi hii, amurukum bi khamsin Allahu amarani bihinna. Kwa jambo la pili ni jihad. Athalitha, jambo la tatu, alhijra. Walhijratu ma'khudhatun min alhajri wa huwa tarku. Neno hijra limechukuliwa katika neno alhajr, na hajri ni kuacha. Tarku shay'i, kuacha jambo ndiyo hajr. Qala ta'ala warujza fahjur, warujza fahjur. Warujz huwa al-asnam wa hajruha tarkuha, wacha kuabudu masanamu. Warujza fahjur, wacha kuabudu masanamu. Idhan arrujz huwa al-asnam wa hajruha tarkuha. Hadha fi lugha, hii ndiyo maana ya hajr katika lugha ni kuacha.
Wa amma fi shar'i falhijratu hiya lintiqalu min baladi lkufri ila baladi lislam firaran biddin. Katika sheria maana ya hijra ni kugura kutoka katika mji wa ukafiri kwenda katika mji wa Uislamu, firaran biddin, kwa ajili ya kukimbia kwa dini. Mtu anakimbilia dini inapofanywa sawa sawa na kuondoka mahali ambapo dini haitekelezwi sawa sawa. Qala falmuslimu la yabqa ma'a al-kuffar wa huwa yaqdiru ala alhijrati ila biladi almuslimin. Muislamu hatakiwi abakie pamoja na makafiri na huku ana uwezo wa kugura kwenda katika miji ya Kiislamu. Liannahu idha baqiya inda al-kuffar fa innahum yu'athiruna alayhi fayataatharu bihim, sababu yeye anapobakia kwa makafiri wao wanamuathiri na anaathirika kwao. Fa innahu yu'athiruna alayhi fayataatharu bihim, wao wanamuathiri na anaathirika kwao. Au yamnaunahu min ibadati llahi azza wa jalla, au wanamzuia kumwabudu Allah azza wa jalla. Wayujbirunahu ala alkufri, na wanamlazimisha ukafiri. Fala budda min alhijra inda alqudra, sasa hapo lazima kugura akiwa na uwezo wa kugura. Idhan sababu ya kugura ni haya aliyoelezea Sheikh, sababu ataathirika na ule ukafiri, au watamzuia kutekeleza ibada zake kamili, au watamlazimisha aingie katika ukafiri. Mtu anaishi nchi hakuna msikiti, Muislamu aishi nchi ambapo hakuna msikiti. Sasa Uislamu huo atautekeleza vipi sawa sawa? Au misikiti ipo, lakini msikiti mmoja utoke hapa mpaka Nairobi ukasali salatu al-Isha. Sasa ni vipi hiyo? Utafanya ibada vipi? Kila siku wasali peke yako nyumbani? Huwezi. Msikiti uko Nairobi, utafanya vipi? Ushasalia dhuhuri ukae huko huko na kwako ni huku, huwezi. Kwa hiyo hapo ndio mtu anatakiwa aondoke, agure mji huo, ende katika nchi za Kiislamu ambapo anaweza akatekeleza Uislamu wake sawa sawa. Na maulama wamekhtalifiana kuhusu nchi ya Kiislamu ni ipi. Ni ipi nchi ya Kiislamu? Je, nchi ya Kiislamu ni ile ambayo inatekeleza sheria za Kiislamu kamili, au ni ipi nchi ya Kiislamu? Baadhi ya maulama wanasema nchi ambayo adhana zinatoka misikitini, adhana zinaadhiniwa, hakuna kuzuiwa adhana, hiyo ni nchi ya Kiislamu hiyo, hata kama sheria zake si za Kiislamu, lakini adhana kama hapa zinatoka, zinaadhiniwa alfajiri saa 10 adhana, tena sauti kubwa, Shafi anaadhini hapa. Haya, unaona? Sasa anasema baadhi ya maulama wanasema hii ni nchi ya Kiislamu, mtu kama aishi nchi ambayo haina adhana aje hapa. Ushafahamu? Maana kuna nchi ni marufuku, kuna nchi ni marufuku kutoka adhana katika maspika, ni marufuku. Ziko nchi hizo za kikafiri. Lakini walillahi alhamdu, nchi zetu hizi alhamdulillah, sheria naam, wana kanuni zao, lakini Waislamu wana uhuru wa ibada. Qala hafidhahullah, wallahu tawaada alladhina lam yuhajiru wa hum yaqdiruna ala alhijra shuhan biwatanihim au biamwalihim biqawlihi innal ladhina tawaffahumul malaika dhalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'ah fatuhajiru fiha. Allah ametoa makamio makali Kwa wale ambao hawaguri na wana uwezo wa kugura, shuhan biwatanihim au biamwalihim, kwa ubakhili tu wa nchi yao au mali zao. Kule wanapata mali nyingi, kwa hiyo wanafanya shuh. Allah amewapa makamio kwa maneno haya. Wale ambao tawaffahumul malaika, malaika wanawafisha, dhalimi anfusihim, ni wenye kuzidhulumu nafsi zao. Qalu fima kuntum, wataulizwa fima kuntum, kwa nini nyinyi mlikuwa katika nchi hizo? Qalu kunna mustadhafina fil ardh, sisi ilikuwa tunadhoofishwa katika ardhi. Qalu alam takun ardullahi wasi'a, si ardhi ya Allah ni pana, fatuhajiru fiha, mkagura. Ai idha kuntum mustadhafina fi hadhihi al-ardh, mkiwa nyinyi mnanyongeshwa mnadhoofishwa katika ardhi. La taqdiruna ala idhari dinikum, hamwezi kuidhihirisha dini yenu. Falimadha lam tantaqilu ila ardhin takununa aqwiyaa fiha, kwa nini hamkugura kwenda katika nchi ambayo mtakuwa ni wenye nguvu katika nchi hiyo? Faulaika ma'wahum jahannam wasaat masira, hao wasiotaka kugura shuhan biwatanihim au biamwalihim, marejeo yao ni jahannam, na jahannam ni mbaya kwa marejeo. Illa almustadhafina min arrijali wan-nisa walwildan la yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila, isipokuwa wale walionyongeshwa katika wanaume na wanawake na watoto ambao hawana hila yoyote ya kugura wala hawana njia yoyote ya kuongozewa ya kuweza kugura. Faulaika asa Allahu an yafu anhum, hao Allah subhanahu wa ta'ala atawasamehe. Wa kana Allahu afuwan ghafura, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe mwingi wa msamaha. Waman yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muraghaman kathiran wasa'a, anayegura katika njia ya Allah anapata katika ardhi wasaa, nafasi nyingi, wasaa na nafasi kubwa. Badalan min an yakuna mudhayyaqan alayhi fi hadhihi albuq'a fa innahu yajidu ardan wasi'a, badala ya kuwa amedhikishwa katika ardhi hiyo, hapo anapata ardhi pana yenye nafasi. Waman yakhruj min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu almaut faqad waqa'a ajruhu ala Allah wa kana Allahu ghafuran rahima. Na anayetoka nyumbani kwake hali ya kuwa ni mwenye kugura kwa ajili ya Allah na mtume wake, kisha mauti yakamdiriki njiani, faqad waqa ajruhu ala Allah, huyu malipo yake yako kwa Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe mwingi wa kurehemu. Qala Sheikh, fa idha mata wa huwa fi tariq, akifa njiani huyu aliyegura ametoka kwa ajili ya kugura ila Allahi wa rasuli, akafa njiani, wa alaikumus salam, faqad kataba Allahu lahu ajra alhijra, Allah atamwandikia thawabu za kule kugura. Wa hadha fadlun adhim, na hizi ni fadla kubwa. Walhasil anna alhijrata la budda minha wa hiya qarinatu aljihad, hijra lazima hijra ni jambo la lazima, mtu kugura kutoka katika nchi ya kikafiri kwenda katika nchi ya Kiislamu ni jambo la lazima. Wa hiya qarinatul jihad, hijra ni rafiki wa jihadi, yani inatajwa sana kama ilivyo zaka ni qarinatu sala, na hijra ni qarinatul jihad. Qala ta'ala alladhina amanu wahajaru wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Falhijratu qarinatul jihad fi sabilillah, hijra ni rafiki wa jihadi fi sabilillah. Wa fiha fadlun adhim, Na katika hijra kuna fadhila kubwa. Kwa hilo ni jambo la tatu katika mambo aliyotuamrisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Arabia, jambo la nne, aljamaa. Aljamaa wa hiya an talzama jamaata almuslimin wala tashudha anhum, ni kulazimiana na kundi la Waislamu na usitoke katika kundi hilo. An talzama jamaata almuslimin, ni kulazimiana na jamaatul muslimin, kundi la Waislamu, wala tashudha anhum, wala usitoke kuacha kundi hilo la Waislamu. Lianna aljamaata isma, sababu jamaa ni hifadha, ay maasuma. Walianna kaunaka maa aljamaa fihi quwwatun wa ismatun laka, na kuwa wewe uko pamoja na jamaa, kundi la Waislamu, fihi quwwa, kuna nguvu, wa ismatun laka, na kuna hifadha kwako, utahifadhika ukiwa na jamaata almuslimin. Amma kaunuka tanazil, ama kuwa wewe unajitenga, fahadha fihi khatarun alaik, hii kuna hatari kwako juu yako, wa ala dinik, na juu ya dini yako. Fakun maa jamaati almuslimin, kwa hiyo kuwa pamoja na kundi la Waislamu, wa maa imami almuslimin, na pamoja na kiongozi wa Waislamu, wala tashudha anhum, wala usitoke na jamaa hilo la Waislamu. Qala Sheikh hafidhahullah, amma alladhi yakhruju anil jamaa, ama ambaye anatoka kuacha jamaa hili, wa anis sam'i wat-ta'a, na pia anatoka kumsikiliza na kumtii kiongozi, ikawa hamsikilizi kiongozi wa Waislamu, fahadha qad khala'a ribqata alislami min unuqihi, huyu ameivua kamba ya Uislamu katika shingo yake, kamba ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha katika Quran, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah nyote, msifarikiane, muwe kundi moja, muwe jamaa, msifarikiane. Ndiyo hii hasa mtu akitoka katika jamaa, faqad khala'a ribqata lislami min unuqihi, ameivua ile kamba ya Uislamu katika shingo yake. Kama fi lhadith wa fi lhadithi al-akhar, man faraqa aljamaata shibran famata famitatun jahiliya, mwenye kufari kundi la Waislamu shibiri moja akafa, huyu kifo chake ni kifo cha kijahilia. Man faraqa aljamaata shibran famata famitatun jahiliya, mwenye kuliwacha jamaa la Waislamu shibri moja akafa, kifo chake huyu ni cha jahiliya. Fayajibu ala almuslimina an yakuna fayajibu ala almuslim an yakuna maa almuslimin, kwa ni lazima kwa Muislamu awe pamoja na Waislamu wenzake, wala yashudha anhum, asitoke akawaacha Waislamu wenzake. An yakuna maahum bibadanihi, awe na Waislamu wenzake kwa mwili wake. Wayakuna maahum biraihi wa qawlihi wa fi'lihi, awe na Waislamu wenzake kwa maoni yake na maneno yake na vitendo vyake. Amma an yakuna maahum bibadanihi walakinahu yukhalifuhum fi ra'yihi bi an yakuna lahu ra'yun akhar fahadha la yajuz. Ama mtu Muislamu kuwa na Waislamu wenzake kwa mwili wake, lakini anawakhalif katika maoni yake, bi an yakuna lahu ra'yun akhar, kwa kuwa ana rai nyingine, fahadha la yajuzu, hili halijuzu. Muislamu anatakiwa awe na Waislamu wenzake katika ibada, wanafanya ibada pamoja, akida yao moja, manhaji yao moja.
Hivi ndio kila Muislamu anavyotakiwa awe na Waislamu wenzake. Lakini anakuwa na Waislamu wenzake kwa mwili tu, anakuja kusali, halafu kumbe ana mawazo mengine ya kikhawarij, ana akida nyingine, sio akida hii ya jamaa. Hivyo haitakikani kwa Muislamu. Wa ashaddu min dhalik idha hamala silaha ala almuslimin, kubwa ya hayo ni akibeba silaha dhidi ya Waislamu. Anabeba silaha kwa ajili ya kuwapiga vita Waislamu. Hili ndiyo kubwa zaidi. Fa innahu idha hamala silaha faqad naqadha albay'a, huyu akibeba silaha, huyu ndio ameichangua bai'a. Wa kharaja an jama'ati almuslimin, huyu ndio ametoka katika kundi la Waislamu. Aisara min alkhawarij, huyu atakuwa katika makhawarij. Mtu akitoka katika jamaatul muslimin anakuwa katika khawarij. Na makhawarij kama wanavyojulikana na kama alivyowasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaktuluna ahla alislam wa yadauna ahla alawthan, wanawaua Waislamu wanawaacha makafiri. Aisara min alkhawarij, anakuwa katika makhawarij akitoka katika manhaji hii ya jamaa na akida hii ya jamaa, anakuwa katika makhawarij. Fayajibu qitaluhu wal akhdhu ala yadayhi, huyu sasa akishatoka anil jamaa ni lazima kumpiga vita na kumkamata. Amma idha raa ra'ya alkhawarij wa sawabahu, ama akiona rai ya makhawarij na akaifanya kwamba ndiyo sawa, lakinahu lam yahmil silah, lakini hakubeba silaha dhidi ya Waislamu, fahadha yukaffu anhu, huyu anazuiwa. Walakinahu yu'tabaru min alkhawarij, lakini anazingatiwa vile vile ni katika makhawarij. Akionelea rai ya makhawarij kwamba wako sawa. Makhawarij tumesema akida yao kubwa ni kutoka katika taa ya viongozi, ndiyo akida yao kubwa, kwamba kiongozi hawamtaki. Kiongozi akiwa asi, akifanya maasi ya kidogo tu, wao hawamtaki. Sasa hawa, hii ndiyo sifa yao kubwa na akida yao kubwa makhawarij, na kumsikiliza na kumtii kiongozi kwao ni udhalili. Lakini kwa Waislamu kumsikiliza kiongozi na kumtii ni taa, ni kumtii Allah na mtume wake. Kwa hiyo makhawariji wao wanatoka katika jamaa na vifo vyao ni vifo vya kijahilia. Kwa sema amma idha raa ra'ya al-khawarij wa sawabahu lakinahu lam yahmil as-silaha fahadha yukaffu anhu, ama akionelea tu rai ya makhawarij na akaifanya ni sawa rai yao, lakini hakubeba silaha kuwapiga vita Waislamu, fahadha yukaffu anhu, huyu anazuiwa. Walakin yu'tabaru min alkhawarij, lakini anazingatiwa ni katika makhawarij. Fa innahu man faraqa aljama'ata qida shibrin faqad khala'a ribqata alislami min unuqihi illa an yarji. Kwa mwenye kufarik jamaa, kundi la Waislamu kiasi cha shibri, huyu amevua kamba ya Uislamu katika shingo yake, isipokuwa an yarjia, akirudi tena, ai illa an yatuba ila Allah, isipokuwa akitubia kwa Allah. Kwa hiyo tunatahadharishana na aqida na manhaji ya kikhawarij. Tunatahadharishana mtu kutoka katika jamaatul muslimin, kundi hili moja aliloliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Tunatahadharishana. Na tujue kwamba Mtu akiacha manhaji hii ya haki ya Mtume na masahaba wake, lazima tu atakuwa na itikadi hizi za kihawariji, lazima, kwa sababu wale hawafundishi hizi firaq dhalla, hawafundishi firaq dhalla. Sasa ndio maana hizi firaq wao wanaziona ziko sawa tu, hawa makhawariji Mu'tazila wao wanaona wako sawa tu. Kwa hiyo tahadharini, tunatahadharishana na watu kutoka katika jamaati almuslimin, tunatahadharishana. Qala illa an yarji ay illa an yatuba ila Allah. Qala hadha fathu majalin liman sawwalat lahu nafsuhu au zayyana lahu du'atu dhalal alkhuruj anil jamaa. Hii ni kufungua nafasi za yule mtu ambaye nafsi yake imemdanganya, au zayyana lahu du'atu dhalal, au walinganizi wa upotevu wamempambia pambia alkhuruj anil jamaa, kutoka katika hii jamaatul muslimin. Fallahu ja'ala lahu fursata an yatuba wa yarji, Allah amemjalia fursa, nafasi ya kutubia na kurejea kwenye haki. Waman taaba taaba Allahu alayhi, mwenye kutubia Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe. Sasa hii ni ikiwa kuna jamaa. Je, kama hakuna jamaa? Je, kama hakuna jamaa, kama mtu yuko mahali hakuna jamaatul muslimin, kundi moja la Waislamu, Mtume ameelekeza kwamba fa'tazil tilka alfiraqa kullahu, wachana na vikundi hivyo vyote, ushikamane na sunna peke yake. Kama mahali hakuna jamaatul muslimin, mtu aachane na vikundi vyote, ashikamane na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini walillahi alhamdu, katika nchi zetu kuna jamaa. Man humul jamaa? As-salafiyun. Aljamaa humu salafiyun, kama alivyowasifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, hum man kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi. Hawa ndiyo jamaa. Kwa hiyo mahizbi hawako katika jamaa, lazima tujue mahizbi hawa hawako katika jamaa, na ndiyo maana rasul khawarij al'an Qaradawi, hadha rasul khawarij. Baada ya kufa Osama bin Laden, sasa hivi duniani rasul khawarij kiongozi wao ni huyu Qaradawi. Ndio anaamrisha watu kutoka katika taa za viongozi wazi wazi, anaamrisha hivyo. Alafu mtu eti ni katika Ahlus-Sunna amtetea Qaradawi. Huu ni jahili. Kama mtu laiti anajua, anasoma vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa vya manhaj, hawezi akamtetea Qaradawi. Lakini bahati mbaya hasomi, anunua tu vitabu akaviweka kwenye maktaba. Watu wanaokuja waona, kumbe ana vitabu hivi, yeye mwenyewe hajui, havisomi, nadhani hata akisoma pia hajui. Sasa ni hatari sana. Wanunua vitabu, soma upate faida. Sasa wanunua vitabu maana yake nini? Si ni kama wale Mayahudi waliowasifu Allah, mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara. Wanunua vitabu vya manhaj, soma upate faida, ujue manhaj, uingie katika manhaj, uwe katika jamaa. Leo wewe wanunua vitabu tu alafu waviweka kwenye maktaba, watu waone tu kwamba una vitabu vingi, faida yake nini? Tayib. Alkhamisa, jambo la tano. Qala waman daa bida'wa aljahiliya fa innahu min jutha jahannam. Jambo la tano ambalo Mtume sallam ametuamrisha, waman daa bida'wa aljahiliya fa innahu min jutha jahannam, mwenye kulingana ulingano wa kijahilia huyu ni katika watakaoanguka katika jahannam kifudifudi. Qala Sheikh hafidhahullah, alwajibu ala almuslim an yatabarraa min umuri aljahiliya, jambo la wajibu kwa muislamu ni kujiepusha na mambo ya kijahilia. Wala yatashabbaha bi ahli aljahiliya, na asijifananishe na mambo ya kijahili na watu wa kijahilia. Lianna aljahiliyata kufrun wa dhalal, sababu ujahilia ni ukafiri na ni upotevu. Fala yatakhallaqu bi akhlaqi ahli aljahiliya, asijipambe na tabia za kijahilia za watu wa kijahilia. Alwajibu ala almuslim an yatabarraa min umuri aljahiliya, jambo la wajibu kwa muislamu ni kujitakasa na kuepukana na mambo ya kijahilia. Wala yatashabbaha bi ahli aljahiliya, asijifananishe na watu wa kijahilia. Lianna aljahiliyata kufrun wa dhalalun fala yatakhallaqu bi akhlaqi ahli aljahiliya, mtu asijipambe, muislamu asijipambe kwa tabia za watu wa kijahilia. Na katika mambo ya kijahilia ni hili la khuruj ala walii al-amri. Katika mambo waliokuwa nayo watu wa kijahilia ni hii kuwaasi viongozi, limo katika mambo ya kijahilia. Wao wanaona kumwasi kiongozi ndiyo utukufu, na kumtii kiongozi wanaona ni udhalili, watu wa kijahilia. Kwa makhawarij wanafuata mambo ya kijahilia ya kuasi viongozi na kuacha jamaatul muslimin. Qala wal jahiliya hiya ma kana qabla bi'thati an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jahiliya ni ile hali iliyokuwa kabla ya kupewa utume Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faman hamalathu an-nakhwa wal asabiyya ala mufaraqati al-jamaa fahuwa ala khislatin min khisali al-jahiliya, hadhihi hiya al-jahiliya, ambaye limempelekea kibir na asabia juu ya kufarik jamaatul muslimin, fahuwa ala khislatin min khisali aljahiliya, huyu katika moja katika mambo ya kijahilia. Faman hamalathu an-nakhwa wal asabiyya ala mufaraqati aljamaa fahuwa ala khislatin min khisali aljahiliya, ambaye kimempelekea kibir na asabia ala mufaraqati aljamaa, juu ya kuacha jamaatul muslimin, fahuwa ala khaslatin min khisali aljahiliya, huyo ana moja katika mambo ya kijahilia. Hadhihi hiya aljahiliya, huu ndio ujahilia huu, kwamba mtu kibri tu kimemfanya asifuate hii jamaa, kibri tu, hakuna jingine, huyu ana ujahilia. Thumma lamma bu'itha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam zalat aljahiliyatu al'amma wa jaa alilmu walquran wassunna fazalat aljahiliyatu al'amma walillahi alhamd. Alipopewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaondoka huu ujahilia amma, ikaja ilmu na Quran na sunna, fazalatil jahiliyatul amma, ukaondoka huu ujahilia wote, walillahi alhamd. Lakin qad yabqa hunaka jahiliyatun fi ba'dhi al-ashkhas, lakini huenda ukabakia au upo ujahilia katika baadhi ya watu. Lakin qad yabqa hunaka jahiliyatun fi ba'dhi al-ashkhas au fi ba'dhi al-buldan au fi ba'dhi al-qabail, lakini huenda ukabakia ujahilia katika baadhi ya watu au baadhi ya nchi au baadhi ya makabila. Faljahiliyatul amma zalat bilislam, ule ujahilia wote ule amma umeondoka kwa kuja Uislamu, walillahi alhamdu. Lakini baadhi ya watu wana ujahilia, baadhi ya nchi zina ujahilia, baadhi ya makabila yana ujahilia. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Arba'un fi ummati min amri aljahiliya la yatrukunahunna, mambo manne katika umati wangu ni katika mambo ya kijahilia hawayawachi. Arba'un fi ummati min amri aljahiliya la yatrukunahunna, mambo manne katika umati wangu, yani yapo katika umati wangu ni katika mambo ya kijahilia hawayawachi. Kwanza, alfakhru bil ahsab, kujifaharisha kwa vyeo. Bado kuna watu wanajifaharisha kwa vyeo vyao, mimi kadha, mimi kadha, mimi nina cheo kadha, mimi nina cheo kadha. Wata'nu bil ansab, na kufanya tani, kuzitia ila nasaba za watu ha? Huyu kadha, huyu kadha, huyu nasaba yake mbaya, huyu nasaba yake sio tukufu, huyu hivi. Hili jambo lipo, ha? Hili jambo lipo katika umati wangu, Mtume anasema. Walistisqa'u bin nujum, na kutaka mvua kwa kupitia ilmu nujum. Walistisqa'u bin nujum, na kutaka mvua kupitia ilmu nujum, ilmu ya nyota. Yani wale makuhani wale wana vitunguri tunguri zao wafanye kwamba nyinyi mnataka mvua, basi njoni hapa, atafanya piga mambo yake pale, aangalie nyota fulani kadha, basi mvua itatokea tarehe 15 mwezi huu, mvua itanyesha. Alistisqa'u bin nujum. Waniyahatu ala almayit, waniyahatu ala almayit, hili pia bado lipo katika umati wangu, kuomboleza. Aniyahatu ala almayit ni ile kuomboleza kwa maiti. Mtu amekufa anataja mahasini almayit na huku analia. Haya ni mambo ya kijahilia ambayo bado yapo katika Waislamu au baadhi ya Waislamu. Kwa hii ndio Mtume wa sallam akaelezea mambo haya. Ndio Sheikh anasema baadhi ya mambo ya kijahilia bado kuna baadhi ya watu wanayo, au baadhi ya makabila au baadhi ya nchi. Alfakhru bil ahsab والطعن بالأنساب والاستسقاء بالنجوم والنياحة على الميت. قال فمن فعل شيئا من هذه الفعال فقد فعل شيئا من الجاهلية أي يكون فيه جاهلية. Mwenye kufanya moja katika mambo hayo, huyu amefanya moja katika mambo ya kijahilia, yani anakuwa ana ujahilia, si kwamba ni kafiri, lakini ana ujahilia. Walamma ayyara ahadu sahabati akhan lahu bi ummihi, wakati mmoja katika masahaba alipomwaibisha ndugu yake katika masahaba hivyo hivyo kwa mama yake, amemtia aibu kwa kumtaja mama yake. Faqala lahu yabna sauda, yabna sauda, ewe mtoto wa mwanamke mweusi. Qala lahu Rasulullah sallam a'ayyabtahu bi ummihi, wewe unamtia aibu kwa mama yake. Innaka mruun fika jahiliya, wewe ni mtu ambaye una ujahilia. Haitakiwi kumwambia mwenzako ndugu yako Muislamu maneno kama hayo. Yani fika sifatun min sifati aljahiliya. Mtume anamwambia huyu sahabi, innaka mruun fika jahiliya, wewe ni mtu ambaye una ujahilia, unamtia aibu kwa kupitia mama yake. Falfakhru bil ahsab والطعن بالأنساب والاستسقاء بالنجوم والنياحة على الميت هذه كلها من أمور الجاهلية فيجب على المسلمين أن يتركوها. Ni lazima Waislamu wayawache mambo haya ya kijahilia, hayo ya kujifaharisha kwa vyeo, kutia ila nasaba za watu, kutaka mvua kupitia ilmu nujum, anniyahatu ala almayit, kuomboleza kwa kifo cha mtu. Haya yote ni katika mambo ya kijahilia, Ni lazima Waislamu wayawache. Wakadhalika alasabiyatu alqabaliya, vile vile asabia ya ukabila. An yataassaba alinsanu liqabilatihi, mtu kulipendelea kabila lake pia ni katika mambo ya kijahilia. Falmuslimun kaljasadi lwahid, Waislamu ni kama mwili mmoja. Laisa hunaka farqun baina muslimin wa akhar, hakuna farqa baina ya muislamu na mwingine. Wala yatamayazu ba'dhuhum an ba'dhin binasabin wala bihasab, wala hapambanuki baadhi yao kuliko baadhi nyingi kwa nasaba au kwa cheo. Kulluhum muslimun, wote ni Waislamu. Wa hum yadun wahida, Waislamu wote ni mkono mmoja. Wa bunyanun wahid, na ni jengo moja. Wa hasbuhum wahid, fala yataassabu ahadun liqabilatihi au liraisihi au lishaykhihi, mtu asilipendelee kabila lake au raisi wake au shekhe wake. Hadhihi min umuri aljahiliya, hani katika mambo ya kijahilia, mambo ya taasub. Mambo ya taasub ni mambo ya kijahilia. Amma almu'min fa innahu yarji'u ila alhaqqi mahma kan, Muislamu yeye anarejea kwenye haki vyovyote ilivyo. Wayaqbalu alhaqqa ma'a man kan, na anaikubali haki ikiwa pamoja na yoyote vyovyote alivyokuwa. Wayanqadu lahu, anaifuata ile haki, anaikubali haki na anaifuata haki. Sawaun kana alhaqu ma'a raisihi au ma'a qabilatihi au jamaatihi au ma'a ghairihim min almuslimin, sawa ile haki iko pamoja na raisi wake au pamoja na kabila lake au jamaa zake au pamoja na wengineo katika Waislamu. Haki inatakiwa ifuatwe. Alhaqu haqu an yuttaba, haki lazima ifuatwe. Sasa haki haina kwamba huu ni kabila langu ndio nifuate, huu si kabila langu, hata kama kasema haki simfuati. Sasa kuna watu wana taasubi hizo za ukabila. Dawa hata kama ni ya haki lakini haikutokana na kabila lake, hiyo haitaki. Mbona shekhe wake hakuisema dawa hiyo kama ni ya haki? Mbona makabila lake hawakusema dawa hiyo? Sasa hiyo ni taasubi ya kijahilia. Haki inatakiwa ifuatwe. Wama ba'da alhaqi illa dhalal, hakuna baada ya haki isipokuwa upotevu tu. Kwa haitakiwi mtu kufanya kibiri na haki, haitakiwi kufanya taasub na haki. Na ni hatari Muislamu kuambiwa jambo hili ni la haki, lina dalili katika Qur'ani na Sunna, halafu akakataa. Ni hatari sana. Qala amma almu'min fa innahu yarji'u ila alhaqqi mahma kan wa yaqbalu alhaqqa ma'a man kan, anaikubali haki ikiwa pamoja na yoyote vyovyote yalivyo. Wayanqadu lahu, Muislamu anaifuata haki, sawaun kana alhaqu ma'a raisihi, sawa haki hiyo iko pamoja na raisi wake, au ma'a kabilatihi, au pamoja na kabila lake, au jamaatihi, au jamaa zake, au ma'a ghairihim, au iko pamoja na wengineo minal muslimin, katika Waislamu, ni wajibu aikubali na aifuate. Wa fi ihda alghazawat tashajara shakhsun min al-ansar ma'a shakhsin min al-muhajirin, katika moja ya vita waligombana mtu mmoja katika Ansar, masahaba wale wa Madina, pamoja na mwingine katika Muhajirin, masahaba wale waliokuwa Makka. Faqtatala, yani tadharaba, wakapigana. Faqala almuhajiriyu, huyu muhajiri aliyetokea Maka akasema, ya lal muhajirin, enyi muhajirin, njooni mnitetee.
Waqala al-ansari ya lal ansar, yule ansari naye akawaita wenzake wa Madina, ya lal ansar, enyi ansar, njooni mnisaidie. Fasamia an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dhalik, Mtume sallam akasikia hilo. Faqala, Mtume akamwambia, abidawa aljahiliya wa ana baina adhhurikum, abidawa aljahiliya wa ana baina adhhurikum, hivi ulingano wa kijahilia nyinyi mnafanya na mimi niko baina yenu. Dauha fa innaha muntina, wacheni huo jahilia, wacheni ukabila, wacheni taasubi hiyo. Fa innaha muntina, kwani unanuka uvundo. Fala yajuzu lilinsan an yataassaba liqabilatihi, kwa hiyo haijuzu kwa mtu kupendelea kabila lake, au yahtamia biqabilatihi khasa, au kujilinda kwa kabila lake peke yake, bali yahtami bilmuslimina umuman, bali atetee na ajilinde kwa Waislamu wote. Fannabiyu sallallahu alaihi wasallam adda hadhihi da'wa min amri aljahiliya, Mtume sallam amelihisabu hii ulingano huu wa kikabila au wa taasub ni katika mambo ya kijahilia. Wallahu jalla fi ulahu yaqulu linisai rasuli sallam wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, msidhihirishe mapambo kama kudhihirisha kwa mapambo ya watu wa kijahilia wa mwanzo. Wanawake wa Kiislamu wanakatazwa kudhihirisha mapambo yao, sababu kudhihirisha mapambo wanawake ni katika mambo ya kijahilia. Wanawake wa kijahilia ndio walikuwa wakidhihirisha mapambo yao. Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula. ويقول صلى الله عليه وسلم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية، wanamdhania Allah isiyokuwa haki dhana la kijahilia. ويقول جل وعلا إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية, wakati wale waliokufuru wamejalia katika nyoyo zao kibri, kile kibri cha kijahilia. Hamiyat aljahiliya wa tabarruju aljahiliya wa da'wa aljahiliya wal qawmiyya alarabiyya wa hukmu aljahiliya. Qala ta'ala afa hukma aljahiliyati yabghun, hivi wanataka hukumu ya kijahilia. Idhan hadhihi kulluha marfudha, zote hizi zimekataliwa, zinatupiliwa mbali. Qala nahnu muslimun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni Waislamu, Allah ametupa izz, ametupa utukufu kwa Uislamu. Kama qala Amirul Mu'minin Umar radhiyallahu anhu, nahnu ummatun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni umma ambao Allah ametupa utukufu kwa huu Uislamu. Famahma ibtaghaina al'izzata bighairihi adhallana Allah, popote tutakapotaka utukufu kwa usio kwa Uislamu Allah atatudhalilisha. Walillahi al'izzatu walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Qal fal'izzatu innama hiya bilislam, utukufu ni kwa Uislamu. Waislamu wanatakiwa wajifakharishe kwa Uislamu wao. Mtu asijifakharishe kwa kabila lake, asijifakharishe kwa nasaba yake, ajifakharishe kwa Uislamu. Walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Fal'izzatu lillahi walirasulihi walilmu'minin. Kwa hiyo utukufu ni wa Allah na wa mtume wake na Waislamu. Utukufu pia ni wa Waislamu. Hadhihi hiya umuru aljahiliya falwajibu rafdhuha wa tarkuha walibtiadu anha. Kwa hiyo hayo aliyotaja ni mambo ya kijahilia, wajib ni kuyatupilia mbali na kuyawacha na kukaa mbali nayo. Washeikhu kama taalamun Lahu risala ismuha Masailul Jahiliya. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kama mnavyojua ana risala jina lake Masala ya Kijahilia, dhakara fiha iddata umur min umuri aljahiliya litahdhiri minha, ametaja mambo mengi katika mambo ya kijahilia kwa ajili ya kutahadharisha mambo hayo. Fafiha aktharu min 100 mas'ala au aktharu min 120 mas'ala kulluha min masaili aljahiliya. Katika risala hiyo kuna zaidi ya masala 100 au zaidi ya masala 120, yote ni katika masala ya kijahilia. Yajibu ala almuslim an yatajannabaha, ni lazima muislamu ajiepushe nayo. Wayatajannaba ghairaha min umuri aljahiliya, na ajiepushe na mengineyo katika mambo ya kijahilia. Qala waman daa bida'wa aljahiliya fa innahu min jutha jahannam, mwenye kulingana ulingano wa kijahilia huyu ni katika watu watakao anguka au watakao angushwa katika jahannam kifudifudi. Hadha waidun shadid, haya ni makamio makubwa. Liannahu yakunu min ahli nnar bisababi annahu daa bidawa aljahiliya, anakuwa ni katika watu wa motoni kwa sababu amefanya ulingano wa kijahilia. Walwajibu anna almuslim yad'u bilislam la bid'awa aljahiliya, wajibu ni kwamba muislamu analingania kwenye Uislamu, halinganii hii da'wa aljahiliya. Faqala rajulun ya rasul Allah wa in sama wa salla wa in salla wa sama, huyu atakuwa ni katika ataangushwa min jutha jahannam hata akisali na akifunga. Qala wa in salla wa sama, hata akisali na akifunga. Fad'u bid'awa Allah alladhi sammakumul muslimin wal mu'minina ibadallah, linganieni ulingano wa Allah aliyekuiteni Waislamu na waumin, enyi waja wa Allah. Yani yakunu min jutha jahannam wa in salla wa sama, huyo atakuwa ni katika watakaoangushwa katika jahannam hata akisali na akifunga. Ay yu'adhabu bihadhihi alkhisla, ataadhibiwa kwa jambo hili katika mambo ya kijahilia. Na tumesema katika mambo ya kijahilia ni ukhawariji. Katika mambo ya kijahilia ni akida hii ya kikhawarij, ni katika akida za kijahilia za kutoka katika taa ya walii al-amri. Qala Sheikh hafidhahullah, walmu'minu qad yu'adhabu fi an-nar wa in lam yakfur, Muislamu huenda akaadhibiwa katika moto hata kama hajakufuru. Fa innahu yu'adhabu bikabiratin fi an-nar, anaadhibiwa kwa dhambi kubwa katika moto. Wa yukhraju minha ba'da dhalik, lakini atatolewa baada ya hapo bifadli tauhid, kwa fadhila za tauhid, kwamba hakufa mshirikina, atatolewa atiwe katika pepo. Lakini moto si kwamba ni wa makafiri peke yake, si kwamba makafiri peke yake ndio watakaoadhibiwa motoni, bali kuna Waislamu ambao ni usat pia wataadhibiwa Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kuadhibu, sababu waliokufa katika kabair hawa tahta almashia. Allah akitaka atawaadhibu kwanza ndiyo watie peponi, au akitaka atawatia peponi na kuwasamehe madhambi yao hayo. Wa fi sahih man faraqa aljamaata qida shibrin famata famitatuhu jahiliya. Katika hadithi sahih ni kwamba mwenye kuacha jamaa kiasi cha shibri moja akafa, kifo chake ni cha kijahilia. Qala hadha aidan fi lhathi ala luzumi aljamaa, hadithi hii vile vile inahimiza kulazimiana na jamaa. Man faraka aljamaa qida shibrin ay walau qalilan, manake shibri ni hii. Kwa hiyo mwenye kufarik jamaa hata kama ni kitu kidogo, au adna mufaraka liljamaa, mata ala hadha walam yatub, akafa juu ya hivi na hajatubia, Huyu ndiyo itakuwa kifo chake ni kifo cha kijahilia. Wa hadha fihi fathu majalin liman ibtuliya bishay'in min ash-shudhudhat wal mukhalafat bi an yatuba qabla al-maut. Hii ni kufungua nafasi kwa yule mwenye kupewa mtihani wa kitu katika shudhudhat, kutoka katika jamaa na kukhalif jamaa, kwamba atubie kabla hajafa. Ama idha mata qabla an yatuba fa innahu yamutu mitatan jahiliya, ama akifa kabla ya kutubia, huyu ni kwamba anakufa kifo cha kijahilia, yani yamutu wa mahu khislatun min khisali ljahiliya, anakufa na huku ana moja katika mambo ya kijahilia. Wallahu a'lam.